Mambo vipi, uko salama? Yapa ni updates za CMG. Inshaje wako Rashidi Mbegani, Mr Presenter. Karibu sana kwa ajili ya pata taarifa zetu mbalimbali ambazo zimetrending sana hivi sasa. Moja kati ya taarifa ambayo ni kubwa kiduniani inamhusu rais wa Marekani hivi sasa, rais mpya kabisa Donald Trump, mara baada ya jana kutangazwa kwamba yeye ndio rais mpya wa Marekani. Tunafahamu jinsi ambavyo Trump alifanikiwa kuwa rais kipindi cha nyuma, lakini baadaye akapigwa chini. Hivi sasa amerudi tena upya. Mashabiki na watu mbalimbali wametoa maoni yao mara baada ya Kamala Harris kukosa urais. Mojawapo ni female rapper Cardi B. Leo ni story kubwa zaidi ambayo inamhusu Donald Trump na Kamala Harris kuhusiana na nafasi ya urais. Bana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Chako Media Group. Hizi ni story zote ambazo tunakuletea hapa, nazungumzia updates za CMG. Karibu. Utaratibu wa updates za CMG ni stori zote ambazo zinaendelea hivi sasa kwa duniani, na stori kubwa ambayo tunao leo hapa kupitia Chako Media Group inamhusu rais wa Marekani Donald Trump mara baada ya kufanikiwa kushinda urais, na watu wengi walikuwa wanadhani kwamba Kamala Harris anaweza kushinda urais, ndo angeweza kuwa mwanamke wa kwanza kwa kipindi hiki kufanikiwa kushinda nafasi yake ya urais. Sasa Kamala Harris kwa mara ya kwanza amejitokeza hadharani na kuweza kwanza kusema kwamba kiukweli watu hawatakiwi kukata tamaa kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu. Lakini pia ameweza kumpongeza rais wa Marekani wa sasa hivi Donald Trump mara baada ya kufanikiwa kushinda nafasi yake ya urais. Sasa hebu mcheki hapa kidogo Kamala Harris akiweza kumpongeza Donald Trump mara baada ya kutangazwa mshindi. Kingine pia ameweza kuwahusia wale vijana wa chuo cha Howard kuambia kwamba jamani, wasijisikie vibaya kwa sababu disappointing ipo kwa kila mtu. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa, hakuna kukata tamaa tena. Msikilize hapa Kamala Harris.
The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for. But hear me when I say, hear me when I say, the light of America's promise will always burn bright. As long as we never give up and as long as we keep fighting. But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition and that we will engage in a peaceful transfer of power. In our nation, we owe loyalty not to a president or a party, but to the Constitution of the United States. And loyalty to our conscience and to our God. My allegiance to all three is why I am here to say, while I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign.
Na baadhi ya wapiga kura wa chuo cha Howard wameweza kudiskasi au kuzungumzia maoni yao mara baada ya kuona kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa wakitegemea kushinda nafasi ya urais, nazungumzia Kamala Harris, akashindwa. Kwa hiyo wamekuwa disappointment sana kwa matokeo ya urais. Hebu watazame hawa baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Howard wakitoa maoni yao mara baada ya taarifa ya urais mpya, rais wa Marekani hivi sasa, nazungumzia Donald Trump.
Disheartening, to be quite honest. I'm just so proud of our vice president and the campaign that she's run. We've all worked very hard. I was really hoping that the results would be different, and just trying to deal with the heartbreak, but still maintaining hope and that joy that she spoke about so often on the campaign.
A lot of crying. I haven't slept much. A lot of thoughts going through my mind.
But the one thing that's been persistent and consistent is the fact that I got invited back here to hear her speech. And just like she's been our champion and she's been fighting for us, I said I'm going to show up and show my support, because as black women, we need to keep supporting each other, whether we're winning or losing. And so just like she's been fighting for us, I'm going to continue to support her and fight for her.
I don't blame Kamala. I think she ran in this short amount of time a pretty great campaign. She was really great on stage. She was really great at showing people who she is and what she believes.
I think a lot of voters, men in particular, have a challenge with women leading at the highest level. It's ludicrous, but that's a part of the reality. But we're very, very proud of the vice.
Mbali na watu wote ambao wameweza kutoa maoni yao, lakini wasanii, watu maarufu ambao walikuwa wakimsapoti Kamala Harris, akiwepo pia Cardi B, usisahau pia Alicia Keys na wengine wengi. Sasa Cardi B naye ameweza kutoka hadharani na kuweza kutoa maoni yake mara baada ya kuona kabisa kwamba Donald Trump amefanikiwa kushinda na mtu ambaye alikuwa akimsapoti Kamala Harris hakufanikiwa kushinda. Sasa hebu tazama maoni ya Cardi B kuhusiana na ushindi wa Donald Trump na kushindwa kwa Kamala Harris.
Women around the world are proud of her. Women of color are proud of her. And I'm not even going to, y'all know how I felt in the beginning of the year. I did not want to vote for nobody. She changed my mind. I feel like she was very honest. I feel like she said the things that I wanted to hear. When I look at her in her face and when she was talking to me, I really felt like she was very genuine. I feel like she was not playing games. And she had 100 days to do all of this. And she woke this nation up. She woke this nation up. I feel like there was a lot of things that went wrong. I feel like last year they kept her too much in the background. And a lot of people were asking, but what was Harris doing? What was Harris doing? And I know for a fact that she just didn't have much power last year. I feel like they kept her a lot in the background last year. And I feel like they put her in a position this year to practically save the day. And she did a lot. Akademiks at the Trump headquarters. Akademiks is crazy. And I'm proud of her, and I hope that she's proud of herself. No matter what happens tonight, this is going to always be, this is going to be, this is like one of the most unforgettable elections. And I love her. And I don't say I love a lot of people. Y'all know that, because I hate everybody. So
Asante sana kwa kufuatilia updates za CMG. Mimi ni Rashidi Mbegani, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Chako Media Group ili wa kwanza kupata taarifa zetu mbali mbali. Nikutakia siku njema zenye mafanikio. Wewe ni mtu muhimu sana kwa kuwa umekuwa na sisi karibu kufuatilia Chako Media Group.